Mtazamaji, serikali imeridhishwa na maendeleo ya ufufuaji wa kipande cha reli cha kutoka Moshi kwenda Arusha chenye jumla kilomita 86, ambapo hadi sasa kazi ya ufufuaji wa reli hiyo umefikia zaidi ya asilimia 90, huku kazi kubwa ikiwa ni ubadilishaji wa reli ndogo yenye latili 56 na kuweka reli yenye ukubwa wa latili 60 ili kuiongezea treni yetu uwezo wa kutembea spidi nzuri na kubeba mzigo mkubwa. Akiwa kwenye ziara hii jijini Arusha mapema Januari 24, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia sekta ya uchukuzi, Dr. Leonard Chamuriho ameshuhudia kazi inavyoendelea ikiwa ni sanjari na ukarabati wa majengo mbalimbali likiwemo jengo hili la stesheni ya Arusha.
Asante sana. Leo nimekuja hapa kutembelea kituo cha reli cha Arusha mjini kujionea mwenyewe hali inavyoendelea ya ukarabati wa reli yetu tayari kwa kuanza safari za mizigo na hata abiria kuja hapa Arusha. Nimeshuhudia hiki kipande cha kilomita 86 kati ya Moshi na Arusha kikiwa kimefanyiwa kazi nzuri, na sasa kama ulipata maelezo tuko kwenye asilimia 90, imebaki muda kidogo tu tutakuwa tayari kabisa kuanza kuleta mizigo huko Arusha kwa kutumia reli yetu. Nimeongea na wahandisi na hali yenyewe nimejionea mwenyewe. Reli ni nzuri na inaweza kukidhi haja hiyo, na ifikapo mwezi wa pili katikati, na uhakika tutaweza kuanza kuleta treni zetu huku, aidha za mizigo, tukianza na hiyo alafu baadaye na abiria. Ukarabati wa miundombinu yote inakwenda vizuri, njia yenyewe kama tuta, tumeangalia madaraja na makaravati na yanakwenda vizuri, na hata miundombinu ambayo inasaidia kama stesheni na magala, vitu vinakwenda vizuri. Kwa hiyo nimeridhishwa na hali inavyokwenda na nawapongeza wote wanaofanya kazi hii, kwani ufuaji wa reli hii ni ukombozi kwa usafiri wa abiria na mizigo katika hii mikoa ya kaskazini.
Mtazamaji, kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amewatoa hofu wananchi kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa kwamba kuna watu wamepanga kuhujumu reli yetu ya kutoka Moshi kuja Arusha, lakini pia na maeneo mengine, akisema kwamba vyombo vyetu vipo macho kuilinda reli yetu.
Duniani kuna institution tatu ambazo yani wanafuata order sana. Yani ni katika hali ya utendaji. Institution ya kwanza wanasema ni jeshi. Jeshi linakuwa na order, discipline ya ufanyaji kazi. Ya pili wanasema Roman Catholic. Kanisa Roman Catholic. Kama mimi inayosomwa leo hapa Arusha, ukienda New York the same. Lakini ya tatu inafuata reli. Mimi nilifikiria kwamba wangesema aviation, reli. Kwa reli tunafanya vitu kwa discipline sana na kwa order kubwa. Hata hizi unapokuwa unaona kwamba kuna watu sijui tumegundua labda jiwe limewekwa au si mtu kalegeza, ni sisi ndio tunaogundua hivyo vitu. Why? Kwa sababu tuna namna fulani, tuna system yetu inayofanya kazi. Kwanza kwenye njia tuna watu wetu 24/7 wanakuwepo nini? Wanaangalia njia. Kwa hata kama watu wanapokuwa wanafanya ile ni ile kwamba labda mtu kwenye section fulani, kama mtu anaangalia stretch ya kilomita 20, labda anajua kabisa kwamba yuko station ndio anaenda kufanya kule. Lakini hata kabla hajapita train yetu unakuta watu wetu wameshapita. Na ndio maana unakuta kuna mafuriko, au ukiacha mambo ya kufungua njia, kuna mafuriko yanapitia train, yana wash away. Lakini hujawahi kusikia kwamba train imeenda pale ikatokea. Kwa Tanzania kwanza wajue kwamba institution kwa usafiri ambao ni salama ukiacha ndege ni reli. Na hiyo sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya mpangilio, orders tulizonazo. Kuna sheria ambazo huwezi ukaziviolate kwenye. Kwa wananchi wawe na uhakika huo kwamba sisi Mheshimiwa Rais ametuamini kwa niaba ya watu milioni 50 na kuangalia chombo hiki tunakiangalia kwa macho yetu, sio tu mawili. Kuna macho mengine ya kwenye akili, kuhakikisha kwamba njia yetu, wasafiri wetu, mali zao wako salama. Sasa watu ambao katika jamii hawakosekani watu ambao wanajaribu. Na hata sasa hivi ukiangalia kwa mfano treni zetu za abiria zinapokuwa zinapita, tunafanya doria. Ukiacha doria ya watu wetu ambao wako njiani, tuna doria ya kibelenge au troli. Kuna troli ambazo zinakuwa zinapita. Kwa mfano mtu mmoja kwa sikaweka jiwe, troli ndio alijua kwamba kuna kitu fulani.
Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuhakikishia Watanzania ni kwamba sisi kama watumishi wao tunachukua tahadhari zote kuhakikisha treni iko salama all the time. Na hawa watu waovu wawili watatu hawezi kutufanya malengo makubwa ya kitaifa, watufanye maovu yanakuwepo tu, lakini siku zote wanasema giza hajawahi kushinda mwanga.
Mtazamaji, Shadrack Masawe ni meneja mradi ufufuaji wa reli kutoka Korogwe hadi Arusha. Amezungumzia stesheni ambazo zitapatikana kuanzia Moshi hadi Arusha, ni stesheni tatu, lakini kuna maombi mtazamaji yametajwa pia kwa kijiji cha Lundugai. Ni yapi? Tumsikilize.
Kwa Moshi Arusha tunazo stesheni tatu. Tunayo stesheni ya Sanya Station kwa maana ya Kikuletwa, alafu pia tunayo Usa River, alafu na Tengeru. Hizi stesheni mbili za Tengeru na Usa River ziko karibu sana, kama kilomita 5 tu, lakini kwamba tuna mpango wa kuzifufua zote hizo tatu. Lakini pia sasa hivi kwa mfano juzi juzi tulipata tena ombi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro pale Lundugai. Lundugai unajua sasa kuna wilaya haiko pale. Sasa ile wilaya imepanuka sana, imetoka imeenda mpaka imevuka reli. Na kuna watu wengi wako pale pia. Kwa hiyo kuna ombi lile la kuwawekea angalau stesheni pale, ni sehemu ya kilomita 20 na kutoka Moshi, ambayo hii stretch ina justify kuwa na stesheni pale. Itakuwa ni swala sasa la kuongea ndani ya shirika na kuangalia namna ya kuweka stesheni nyingine pale kama itakuwa ni.